Mbwa unayemwona mbele yako ni aina ya German Shepherd iliyochanganywa na Rottweiler. Kiufupi, mbwa mbele yako amepewa jina la Tokyo, ambaye lengo letu ni kumfundisha basic obedience, ambayo tumeanza kwa kumfundisha namna ya kutulia sehemu moja. Kwa hiyo tunatumia mbinu hii kwa kutumia chakula, kialamisho, lakini pia kwa utulivu, kwa sababu zoezi hili linahitaji utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo tunafanya hivi mpaka pale mbwa atakapokuwa amezoea kukaa ama kutulia sehemu moja, na ndipo tutakuwa tayari kwa ajili ya kuendelea na mambo mengine. Kwa hiyo nikutakie utazamaji mwema na imani kuna kitu ambacho utajifunza. Kitu cha kwanza kabisa katika zoezi letu ni kumfanya mbwa awe anapenda kushinda mazingira ambayo tunamtaka awe anashinda. Yani hapa ni kama katika boksi ambalo unaliona. Kwa hiyo kitendo cha mbwa kuwa karibu ama kusogea ama kugusa kwa bahati mbaya sehemu ile, basi atapata zawadi. Na hii inamuencourage, inampa hamasa ya kuendelea kufanya mchezo huu, kwa sababu anakuwa anapata zawadi kila anapogusa kitu ambacho tunamtaka aguse. Kwa hiyo zoezi hili linachukua muda mrefu kidogo, lakini mwisho wa siku mbwa anazoea na itakuwa kawaida sana kumwona anashinda katika eneo husika. Kuna muda mbwa atakuwa anasuasua, kwa hiyo tunamwacha awe ana muda wa kufikiria, na akishtuka utakuta anaenda katika sehemu ambayo tunamtaka kwenda kugusa. Zoezi hili linahitaji utulivu wa hali ya juu. Ukienda mputa mputa, basi naye mbwa atakuwa haelewi nini ambacho unamtaka kufanya. Kwa hiyo tunasisitiza kuendelea kumpa mbwa muda wa kufikiri, lakini pia muda mwingine kumsaidia aweze kufanya kitu ambacho kipo sahihi, aidha kwa kusogea katika eneo husika ama kumpa ishara. Lakini pia ninasisitiza mtu usiweze kutoa neno ama komandi ya ile kitu mpaka mbwa pale atakapokuwa amezoea kufanya kitu husika. Kama unavyoona, baada ya muda fulani, basi mbwa ameshaanza kupata idea ya kwamba akiwa karibu ama akigusa sehemu husika anapata zawadi. Kwa hiyo zoezi hili linachukua muda mdogo kama nilivyokuambia, lakini mwisho wa siku kunakuwa kuna matokeo ikiwa unakuwa na uvumilivu wa kumwacha mbwa afikirie kile ambacho anakifanya. Kwa sababu tunapofundisha mbwa hatutaki kumkomandi mbwa afanye kitu fulani, bali tunamtaka mbwa akifanye kitu ambacho tunakitaka kwa hiari yake, ikiwa ni kama sehemu ya mchezo.
Mm.
Pata idea.
Kameshagundua juu ya box hapa
Kuna kitu hapo.
kuna reward.
Yes. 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 Yes.
Kama kojoa tu.
Sasa kingine pale amekaogeza. Alikuwa kanaanza kukojoa. Nimeshagundua kitu. Bless. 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 Yes. Bless. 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 Yes. Boy. Alikuwa kana. Yes. Bless. Yes. Yes. Bless. Yes. Bless. Yes. Bless. Unajua pale nyuma yako. Alikuwa kanaonekana kuona. Bless. Yes. Bless.
Place. Yes. Place. Yes. Place. Place. Yes. Place. Yes. Anaifahamu engo yake ile ile ya kuchukulia. Place. Place. Yes. Haya. Leo naona.
Place. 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 Tokyo. Place. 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 Place.
Video hizi tutaendelea kuzitoa katika mpangilio, yani kuanzia siku ya kwanza mpaka ile siku ambayo tutasema hapa tutakuwa tumefikia sehemu fulani. Kwa hiyo ukitaka kujua ni kitu gani ambacho Tokyo atakuwa amejifunza kuanzia siku ya kwanza mpaka ya 30, niseme hujachelewa kusubscribe katika chaneli yetu, kwani hapa ndio kipengele cha kwanza kabisa cha mbwa huyu kujifunza. Leo tumeona namna ambavyo tumeanza kumfundisha kuwa katika mazingira husika. Basi siku nyingine tutaendelea kufanya zoezi hili ama tuta update zoezi, yani awe anakaa kabisa katika sehemu ambayo tumemwekea. Kwa hiyo ukitaka kuona yote hayo yanafanyikaje, muhimu ni kuhakikisha umesubscribe katika chaneli yetu. Na pengine ukawa unajiuliza ni kwa ajili gani tunaanza kumfundisha kitu hichi. Mbwa ambaye ametulia ni rahisi sana kumfundisha. Kwa hiyo hapa tunamfosi au tunamtengenezea mazingira ya utulivu, awe ana uwezo wa kutuamini hata tukiwa mbali ama tukiwa karibu, ili iwe rahisi kumfundisha. Na mengine zaidi tutaendelea kujuzana katika video zingine. Kwa hiyo tukutane katika episodi ya pili.
Animal Trainers TZ tunaamini kilimo kinainua wote.